Bodi ya Maji Bonde la Pangani imewaagiza wananchi wanaoishi kando ya bwawa la Nyumba ya Mungu wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara kusitisha kwa muda shughuli zote zinazofanyika karibu na tuta la bwawa hilo ikiwemo kilimo, ujenzi na matumizi mengine ya ardhi hadi itakapokamilisha zoezi la upimaji na uwekaji wa mipaka rasmi ya hifadhi ya bwawa hilo. Kutoka Simanjiro mkoani Manyara, Lawrence Lisakele anaripoti.
Awali, kabla ya maagizo hayo, kituo hiki kilizungumza na baadhi ya wananchi pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Nyumba ya Mungu Bwana Maneno Omari, ambapo alikiri kuwa kijiji kilikuwa katika mchakato wa kugawa baadhi ya maeneo yaliyo karibu na bwawa hilo kwa wananchi kutokana na ukosefu wa elimu na ufahamu wa mipaka halisi ya hifadhi.
Nasema ni jambo jema, tumeitana kwa ajili ya hii sitofahamu, kwa ajili pia ya mipaka, kujua eneo gani ambalo linastahili sisi tulitumie kama kijiji, lakini pia kujua kwamba ni eneo gani ambalo linastahili tulitumie kama eneo la idara ya maji. Kwa hiyo baada ya kikao hichi tulivyokaa, tumekubaliana kwa pamoja kwamba haina haja ya kugombana.
Lakini udhibitisho wangu kabisa, mpaka waje wataalamu ili watu onyeshe mipaka au waweke beacon.
Mkurugenzi wa Bodi ya Maji Bonde la Pangani, Mhandisi Segule Segule, amewataka wananchi hao kusitisha mara moja shughuli zote karibu na hifadhi ya bwawa la Nyumba ya Mungu hadi zoezi la upimaji na uwekaji wa mipaka rasmi litakapokamilika.
Kwanza tukisitisha lile zoezi la kugawa, na sisi tutaliainisha sasa, na tutajua kwa mfano umbali gani kutoka kwenye tuta mpaka beacon ya mwisho itakapokuwa, kama ni mita 500, kama ni 1000, lakini sisi tunataka kuacha eneo salama kwa ajili ya usalama wa bwawa lenyewe. Upande wake wa chini una miundombinu na alikuwa limeguswa huko nyuma.